Tuna ndugu yetu, dada yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, jirani yetu, kwamba alipotea katika mazingira ya kutatanisha mnamo tarehe 15 mwezi wa 5, ambapo sisi kama serikali kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndo tulianza kupata taarifa ya kupotea kwa ndugu yetu wa mwananchi huyu tarehe 19. Na taarifa ile ilikuwa inasema amepotea tarehe, ameanza kuto kuonekana nyumbani kuanzia tarehe 15. Kwa hiyo niseme kwamba nisichukue muda mrefu, kwa sababu ninaamini wananchi wa Kizani mnajua mpaka sasa nini kimetokea na hatua mbalimbali za vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimekuwa vikitoa taarifa mbalimbali, hasa jeshi la polisi, kwamba ndugu yetu dada Naomi Mirijan ni kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia na mume wake, na katika masuala ya ndani ya nyumba ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza, mwisho mume wake yule ambaye ndio aliyeanza kutoa ripoti kwenye vyombo vyetu vya usalama kwamba amepotelewa na mke wake, ikathibitika kwamba yeye ndio amemuua mke wake. Nadhani hilo kila mtu analifahamu, si ndio jamani? Na niseme kwa kweli ni tukio ambalo kwanza linasikitisha sana, nikiwa kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa masuala ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yangu. Ni tukio la kinyama, ni tukio la kutisha, ni tukio ambalo limevuka mipaka kati ya migogoro yote na matatizo yote tunayoyatatua mara kwa mara kwenye ngazi ya familia na hata katika jamii yetu ya Kitanzania. Ni tukio ambalo halina picha halisi ya Mtanzania, halina picha halisi ya mtu anayeishi kwenye mila na desturi na maadili, na halina picha la mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Jamani, kweli si kweli? Kwa sababu tunaamini wote tutakufa. Tunaamini katika migogoro hii unaweza ukamsukuma mwenzako akaanguka, hata huko kwenye viwanja vya mipira hayo yanatokea, kweli si kweli? Lakini hatua aliyoondoka nayo mwenzetu baada ya tukio la mauaji ndio linalotusikitisha sana. Hatua ya kumchukua, kumkunja, kuchimba shimo, kuchoma moto, kubeba majivu, kupeleka porini kuzika, kuzika na mgomba. Yaani ni matukio ambayo yamevuka mstari wa Mtanzania, mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anajali maisha ya wengine, mtu ambaye anajali familia ya upande wa pili wa marehemu. Kwa hiyo niseme kama mkuu wa wilaya ninalaani kitendo hiki pamoja na vyombo vyangu vyote vya ulinzi na usalama na pamoja na wananchi wangu. Na ndio maana tunaona hata leo hakuna mtu aliyechangamka. Sawa jamani? Lakini nataka niwahakikishie wananchi wote kwamba serikali ya awamu ya 5 sio serikali ya kuchezea. Tumeelewana jamani? Tuna kila mbinu za kukusanya taarifa, tuna kila aina ya mtambo ambao unaweza kutuonyesha chochote kile kinachofanyika. Sawa jamani? Swala linalobaki ni swala la muda. Wewe unayefanya matukio kama haya au yanafanana na hayo, ni swala la muda tu utakao tuchelewesha. Lakini mbinu, uimara wa vyombo vya ulinzi na usalama na jinsi serikali ya awamu ya 5 inavyofanya kazi na rasilimali zilizonazo, tutakukamata tu. Kwa hiyo nitoe wito na niseme kwamba serikali imejipanga. Matukio yoyote yale ya kihalifu yao yanayofanana na haya yaliyotokea au mengine yote ni swala la muda. Ninachotaka kuhakikishia wananchi wa Kizani, tukio lililomkuta ndugu yetu, jirani yetu, aliyekuwa dada yetu, dada Naomi, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi. Wale majirani mnaoishi kwenye nyumba ile, nadhani wenyewe mnaona, si ndio jamani? Wanakuja, wanaondoka, wanakusanya taarifa, wanafanya nini? Na tumelianza hili jambo muda mrefu, na tutafanya kila mbinu. Kama kuna mtandao unaosapoti kufanya mambo kama haya na mengine mengi, tutaukamata wote. Lakini niwaombe wananchi wangu, Ili vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi vizuri, tunahitaji ushirikiano wenu. Tumeelewana jamani? Pale wanapokuja kuomba taarifa yoyote ile, tuwe wepesi kutoa taarifa. Kwanza tuweze kusaidia kupata chimbuko la masuala kama haya. Mwenzetu aliwaza nini mpaka anaanza kuchoma mtu anakuwa mpaka mkaa? Ni yeye mwenyewe kwa mawazo yake, ni kupitia kikundi au genge fulani la watu. Sawa jamani? Kwa sababu yamekuwa matukio yanaendelea, alafu yanaendeshwa kisiasa. Siku hizi kuna staili ile watu wanakaa majukwani wanasema watu wasiojulikana. Isije ikawa watu wanaipoint serikali watu wasiojulikana, kumbe tunao ndani ya nyumba zetu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tunakaa vijiweni, tunaacha kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya usalama. Matukio kama yanapotokea kwa ndugu zetu, kwa majirani zetu, kwa wapendwa wetu, kila anayepotea tunafikiri staili ile ya vijiweni ya watu ambao hawana kazi, wanafikiri kuna kikundi kiko chini ya serikali kinateka watu, kinatoa watu wasiojulikana. Kumbe ndugu zetu, majirani zetu, kwenye familia zetu watu wanateseka. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tutoe ushirikiano. Lakini matukio kama haya lazima yana historia. Mimi kwa nafsi yangu ninaamini mpaka mwenzetu anafikia kwenye hatua hii, yapo mengi ameteseka sana kwenye ndoa yake. Sasa inawezekana sisi wanawake tukiwa kwenye vikoba, tukiwa kwenye saluni, tukiwa kwenye maeneo yetu huko kitchen party, tunahadithiana sana matukio yanatokea kwenye ndoa zetu, lakini tumeyakumbatia matatizo, hatutoi ushauri jinsi ya kuwasaidia wenzetu. Inawezekana na ndugu na sisi hatujatimiza wajibu wetu katika migogoro ya ngazi ya familia, kwa sababu haiwezekani kama labda tuambiwe vingine, lakini kama mtu ana akili timamu mpaka anafikia stage ya kufanya hivyo, yapo mambo mengi yalikuwa yanaendelea ambayo mjumbe wa serikali za mtaa, uongozi wa serikali za mitaa, majirani, wananchi, vikundi vya wafanyabiashara ambapo mwenzetu alikuwa anafanya biashara na marafiki zake, yapo mengi walikuwa wanayajua. Kweli si kweli? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, tusidharau kila jambo unaloambiwa na mwenzako au rafiki yako, jirani yako. Tusidharau iwe kelele, iwe mtu ananungunika usiku ukasema huyu atakuwa mke wa fulani anapigwa. Unaweza ukakuta mtoto analia usiku wa manane, lazima wewe jirani ujiulize, huyu mtoto usiku mbona analia muda mrefu? Inawezekana mwenzako alikuwa anaomba msaada, lakini kwa sababu tunachukua kirahisi, mtoto wa jirani analia we, analia we, wala hamchukui hatua. Mitaa ipo, barabara zipo, vichochoro vipo, kila sehemu kuna vichochoro. Kweli si kweli? Sasa huyu ambaye ana kazi kanunua magunia mawili ya mkaa, ana kazi, mkaa ukipungua anaongeza, sijui kachoma kwa muda gani. Jamani, hata harufu mseme mwenzetu huyu ana sherehe na nini? Kwa hiyo wapo watu naamini kama kweli alichomwa, basi wako watu walikuwa wanajua kabisa kuna harufu, kunachomwa nyama, lakini kila mtu kama kawaida anapita. Kwa upepo huu wa Kigamboni lazima mtu angesema jamani, haiwezekani. Ameanza kuchoma tangu jana harufu ya nyama, moshi tunaona, leo tena anachoma tu. Anachokichoma ni nini? Mlango lazima atakuwa amefunga, hakuna movement ya watu wanaoingia kwamba anaalika, labda kuna kitchen party, labda kuna nini, anachoma kaji. Lazima tuhoji sisi majirani, lazima tuhoji sisi wananchi. Kwa hiyo mimi niseme kuchoma magunia mawili ya mkaa mpaka mtu anateketea na kuwa majivu, lazima kama majirani, kama wananchi, na sisi hatukutimiza wajibu wetu vizuri. Anaweza akawa amejifungia sawa, lakini kwa harufu hiyo na uchomaji huo lazima kungekuwa kuna mtu anahoji. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo niseme kwamba jambo hili limetokea, lakini limekuwa ni fundisho. Hebu tujipange vizuri namna ya kuishi katika jamii yetu. Hebu tujipange, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Hebu tujipange kuangalia mazingira yote ambayo sio rafiki, yana viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani, tutoe taarifa.
Wako wenzetu ambao wanapotakiwa kutoa taarifa anataka kuona yeye sio, hataki kuwa sehemu ya kutoa ushahidi. Mimi siwezi kusema, sitaki kujua polisi, lakini ukiyalea na kuyadekeza haya yanayotokea, kesho yanatokea kwako.